Wakazi wa kaunti ya Tana River wamependekeza baadhi ya taratibu zilizopo kwenye sheria ya nyumba za bei nafuu kubadilishwa kabla ya kuanza kutekelezwa ili kuhusisha Wakenya wote katika matabaka mbalimbali. Kwenye hafla ya kusikiza maoni ya umma kuhusiana na taratibu za mpango wa serikali wa nyumba za bei nafuu iliandaliwa mjini Hola siku ya Ijumaa, wakazi hao wametaka taratibu hizo kuhakikisha hazimdhulumu Mkenya yeyote kwa misingi yake ya hali ya maisha.
Rates zile ambazo zinalipiwa zina fluctuate, mara ziko juu, mara ziko chini. Can there be some documentation tujue mwaka huu rates zimetoka size hii zikaenda size hii, kuliko kuziacha open throughout?
Kwanza hiki kipengele ambacho mumeweka kila tarehe 9 uwe umelipa. Wewe ni mfanyibiashara, pengine hata ni biashara ndogo ndogo. Kuna mtu ambaye anafanya biashara hata ya kuuza kaimati, pengine hata kama ni ile ya pale ya jua kali, pengine umefanya kazi na bado hujalipwa. Tarehe 9 imefika na we hujalipwa, na hiyo ndio pesa unatarajia ndio uendelee kulipa. Mtu kama huyo itakuwaje?
Wakati imejengwa nyumba, mimi nimenunua nyumba, nimeingia kwa nyumba. Wakati ile nyumba nimekuta kwamba ni yangu na nimekuta kwamba ile nyumba kuna marekebisho fulani nataka kurekebisha, nitakuwa mimi nirekebishe ile nyumba yangu ama serikali itakuwa inarekebisha? Na kama mimi nataka kurekebisha, kama kipengeleo inaruhusu kwamba mimi nirekebishe, nikiamua kwamba mimi nataka kubomoa nyumba yangu itakuwa vipi hapo?
Kwa mfano wewe ni single parent ambaye ulikuwa unalipa hizo nyumba. Bahati mbaya umebakisha miezi miwili na huyo single parent amefariki na yuko na watoto na malipo alikuwa hajamaliza, mbaki miezi miwili. Je, mtamfanya nini?
Mpango huo wa serikali umepigiwa upatu na kamishna wa kaunti hiyo David Koskei, ambaye amebaini kuwa angalau asilimia 70 ya wakazi wa kaunti ya Tana River wanaishi kwa majumba yasiyo bora. Koskei aidha ameweka dole kwa mpango wa Village Cluster wa serikali ya kaunti ambao kwa mujibu wa kaimu katibu wa kaunti Bi Mwanajuma Mabuke unawiana na mpango huo wa serikali wa majumba yenye hadhi kwa Wakenya wote. Mwakilishi wa Dierimani Ismail Kodobo kadhalika ameupa dole gumba mpango wa nyumba za bei nafuu wa kuangazia sera ya bottom up.
Miradi hii ya affordable housing wananchi wamekubali kikamilifu, maana watasaidia watu wetu ambayo wako chini. Kwa hakika tuko na watu wengi, about 70% ya watu wa Tana River hawana manyumba mazuri. So kwa hivyo hii mradi ikianza itasaidia. I want to support, nataka ni support tena mradi ambaye county government wako naye, especially on the issue of the cluster, issues of planning the town and na watu wapate title deeds. All these plans ambaye wakileta zote na waungane na hii affordable housing, our town, our county will grow in terms of planning.
Kwanza, hatuna vyeti vya umiliki wa ardhi. Kwa hivyo hii inatupatia opportunity pamoja na miradi ambayo ilikuwa tayari inatekelezwa na wizara katika ngazi kuu ya kitaifa ya housing ambayo inaangalia uboreshaji wa vitongoji duni. Lakini pia mjue ya kwamba gavana wakati alipoingia katika hatamu alianzisha ule mradi mzima ama mpangilio wa cluster villages katika kaunti hii, ambao katika lengo moja ambalo ule mradi wa cluster villages umefanya, tulikuwa tunajaribu kuunganisha na ile boma yetu ya kwamba wananchi watoke maeneo ambayo yanaingiliwa na maji mwaka nenda mwaka rudi, alafu tuanze kujenga maeneo ambayo yana maji tuyaache tu kwa kilimo. Lakini pia tulikuwa tunaangalia kuhakikisha wananchi wa Tana River wanaanza kukaa katika nyumba ambazo zina hadhi na heshima kwao, nyumba ambazo zimetengenezwa kwa hali ya kisasa, maeneo ambayo yamepangiliwa kisasa, na pia kuhakikisha ya kwamba watu wameanza kupata hati miliki. So hii affordable housing sisi tunaiangalia kama an opportunity pia ya kuhakikisha ya kwamba tumehamasisha jamii kuembrace ule mpango mzima wa kuwezesha ardhi yetu tunaweza kuimiliki kikamilifu, jamii zote za Tana River.
Sisi kama County Assembly tuko tayari na tumeona kwamba hii sheria itafaidi watu wetu, sababu vile tunavyojua ni watu wengi ambao hawezi kumudu, hawezi miliki nyumba. Kwa hivyo manyumba katika hii sheria imewekwa kutoka aina tatu, kutokea mtu wa chini mpaka mtu wa juu.
Hiyo ni serikali ya Mheshimiwa Ruto ambaye inasema bottom up. So katika hii sheria kweli bottom up imeonekana, na sisi hatuna budi kushirikiana na upande wa gavana ili kuweza kuidentify area ambazo hizi manyumba zitajengwa, na pia kuna komiti ambayo ilikuwa inatakana itengezwe katika muda wa mwezi moja kutoka hii sheria imewekwa sahihi na waziri. Kwa hivyo tumekuwa na acting county secretary hapa, Waziri Mwanajuma, na tumeongea kwamba maybe by next week aweze kutuletea hizi majina tukae tupitishe kama county assembly.
Mwenyekiti wa kamati ya pamoja ya idara mbalimbali za serikali inayoendesha zoezi la kutayarisha sheria hiyo, Nick Mbwika, amesema baada ya kukusanya maoni kutoka kwa Wakenya wataandaa ripoti ambapo mapendekezo ya Wakenya yatawasilishwa katika bunge la taifa na la seneti kutathminiwa zaidi.
We have been able to get a lot of input that will be incorporated in these regulations from the diverse groups that we have had. And we would like really to thank the County Commissioner for bringing these groups together, together with the county government. We also had Mheshimiwa around from the County Assembly, and he has given us a lot of useful inputs that we shall incorporate. From there, the regulations will be taken to Parliament, both houses of Parliament, that is the Senate and the National Assembly, so in the committees that are responsible for delegated legislation, so that they can be passed. So generally, we don't have a lot of issues. They are more of suggestions on how to improve the regulations so that they can address the issues that wananchi wants to see.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.